Majina mimi naitwa Biasina Shenduli, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tanzania Interfaith Partnership au TIP, shirika ambalo linaundwa na taasisi kuu nne za kidini ikiwemo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, Baraza la Maaskofu Katoliki TEC pamoja na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Taasisi hii tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali hasa kwenye jamii zetu, hususan katika masuala ya afya na ustawi wa jamii. Na sasa tuko hapa Hanang katika kutoa mafunzo kwa makundi matatu. Tulitoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, tumetoa mafunzo kwa viongozi wa dini na hali kadhalika tumetoa mafunzo kwa viongozi wa serikali ngazi ya kata, mitaa na vitongoji. Nia na madhumuni ya kufanya mafunzo haya ni baada ya kutokea janga hili la maporomoko ya udongo, mawe, miti, magogo, kumetokea athari mbalimbali kwenye jamii zetu ambazo hasa katika kata ya Gendabi, Ganana pamoja na Katesh. Kata hizi zimeathirika kwa kiwango kikubwa. Hivyo nasi katika kuunga mkono jitihada za serikali tuliona nasi taasisi za dini tuungane nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunaweka pamoja viongozi hawa ambao wanafanya kazi ngazi ya jamii kabisa katika kuhakikisha kwamba zile athari ambazo zimejitokeza haziendelei, kwa sababu kule tayari miundombinu imeharibika, watu walikuwa wanatumia vyoo vimeharibika, sasa hivi hawana vyoo. Kwa hiyo wanahitaji kupatiwa elimu ya namna gani ambavyo wataweza kuishi na mazingira hayo ambayo hawana vyoo, wafanye nini. Lakini maji, miundombinu imeharibika, mabomba yamekatika, hakuna maji. Wanapata maji wakati mwingine kwa shida, na maji wanayoyapata waweze kuyatibu vipi? Wayachemshe, kuna vidonge vya kutibu. Kwa hiyo haya yote wanajamii ambao kwa kweli sasa hivi wako katika taharuki kubwa, wanahitaji kuwa na watu wa kuwaelimisha, wanahitaji kuwa na watu wa kuwatia moyo. Viongozi wa dini pamoja na mambo mengine mengi ambayo wanayafanya kwenye jamii, lakini viongozi wa dini jukumu lao kubwa ni kuwaweka hawa watu warudi kisaikolojia, kwa sababu tunajua kabisa kwamba watu wetu hawa wameathirika kisaikolojia. Kuna mtu ambaye hajafiwa lakini biashara zake zote zimeharibika. Wote hawa wameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na watu karibu ambao wanawatia moyo, wanajaribu kuwaganga ile mioyo yao ambayo imejeruhiwa. Kwa hiyo viongozi wa dini pamoja na mambo mengine ambayo wanayafanya kwenye jamii, tunaamini kwamba kwa jinsi ambavyo wana watu sauti zao zinasikika na zinaheshimika, tunaamini kabisa watakuwa na programu endelevu. Sio kwamba baada ya mafunzo tumemaliza. Viongozi hao wa dini watakuwa na programu endelevu ambao watakuwa wanapita kwenye hizi kaya ambazo zimepata athari kwa watu mmoja mmoja, lakini kwenye jamii kwa ujumla, kuendelea kutoa elimu, kuendelea kuwapa moyo wenzetu ambao wameathirika. Lakini kitu kingine kikubwa ni kuwaandaa watu wakati wote, kuwapa elimu waweze kujiandaa, kwa sababu athari hizi au majanga haya yanaweza yametokea lakini yakatokea tena, lakini kuwaweka tayari endapo majanga kama haya yatatokea, nini ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo tunawapa elimu ili nao sasa waweze wakashusha elimu hii kwenye jamii inayozunguka. Lakini tunalishukuru shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ambao kwa kweli wamefanya kazi nasi bega kwa bega katika kuhakikisha haya yote ambayo nimeyazungumza tumeweza kuyafanikisha. Lakini kubwa zaidi tunaishukuru serikali kwa ushirikiano ambao tumeupata kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini kabisa. Tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na Wizara ya Afya kwa karibu kabisa. Ushirikiano ambao tumeupata ni ushirikiano mkubwa kabisa. Bila ushirikiano tungesingeweza kufanikisha haya ambayo tumeyafanikisha. Lakini pia tumefanikiwa pia kugawa misaada kwa waathirika wa haya maporomoko, tumegawa nguo, lakini pia kwa kushirikiana na UNICEF tumeweza kugawa reflectors, lakini pia kugawa makoti ya mvua kwa wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa makadirio, viongozi wa afya ngazi ya jamii tuliwapa mafunzo viongozi wapatao 95, lakini viongozi wa dini wapatao 100, lakini viongozi wa serikali ngazi ya kata, vitongoji na mitaa wako takriban 62.
Naitwa Ahmad Mazige, Mimi ni mjumbe katika semina iliyomalizika muda mfupi uliopita, na nafasi yangu katika uongozi wa dini ni katibu wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali wilaya ya Hanang', lakini pia ni katibu wa BAKWATA Baraza la Waislamu Tanzania tarafa ya Katesh. Kuhusiana na mafunzo, kwa kweli tumejifunza mada zaidi ya tatu na kimsingi tumenufaika kwa sababu tumepata uelewa juu ya namna ya kutoa taarifa sahihi zinazohusiana na jamii inayotuzunguka katika kubaini viashiria vya magonjwa ambavyo vinaweza vikajitokeza kule mitaani kwetu, kwamba tumekumbushwa na tumeelekezwa kwamba tuvifanyie kazi kwa maana ya kuviripoti sehemu sahihi baada ya kutoa huduma ya kwanza ambayo inakuwa iko ndani ya uwezo wetu kama viongozi wa dini. Kwa upande wa maji safi, tumesisitizwa pia tujitahidi kila wakati tuweze kutumia hizi water guard. Tumepewa vidonge vya kutibu maji hayo yawe safi na salama kwa ajili ya matumizi.
Naitwa Padre Leo Pantaleo Kirwai, ninatokea parokia ya Giting kama kiongozi wa dini katika kanisa Katoliki jimbo la Mbulu. Kwa kweli mafunzo haya yametusaidia sana sisi katika kuweza kukabiliana na tukio la majanga yaliyoweza kutufikia kutokana na mvua hii kubwa, hasa kwa ujumla nikitokea sehemu ile ya Gendabi ambako tuliathirika na mafuriko hayo. Tatusaidia sisi kama viongozi wa dini kuwaweka watu vizuri katika hasa matumizi na ujenzi wa vyoo bora ambavyo vitasaidia katika kukinga madhara ya pengine yatokanayo na magonjwa ya mlipuko, na vile vile utumiaji wa maji kwa kutibu maji kwa kutumia vidonge ambavyo tumegawiwa.
Kwa jina naitwa Salum Zuberi, nina kaimu kata ya Ganana, ni afisa mtendaji kata ya Ganana. Mafunzo haya kwa ujumla yatatusaidia sisi kama viongozi kuweza kucoordinate, kwamba una uwezo wa kuunganisha mamlaka tofauti, kwamba tumetengeneza muunganiko kati ya hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, watendaji na wenye viti wa vitongoji na watendaji wa kata ambao watakuwa na connection ya moja kwa moja wilayani mpaka taifa na wizarani. Kwa hiyo hii itasaidia kutengeneza linki ya pamoja, tunakuwa na uelewa wa pamoja juu ya masuala ya afya ya za msingi za watu na matukio mbalimbali ambayo yakitokea na namna ya kuyaripoti kwenye vyombo tofauti tofauti. Ule mnyororo wa kuripoti matukio tunakuwa tumeupata na tumeuelewa kwa pamoja, na ni mbinu gani tuzitumie ili kutoa taarifa hizo. Mchango wa elimu ya afya unakuwa na faida kubwa kwa sababu sasa uelewa wa kwetu, hii ni semina yetu ya kwanza kuipata. Sasa mchango huu utasaidia kwa sisi kuripoti matukio mbalimbali yanayotokea ya afya kwenye ngazi tofauti tofauti, na tutakuwa tuna, kwa sababu ya kwamba tunaripoti matukio hayatakuwa yanakaa muda mrefu, kwamba tukio likitokea unajua ni namna gani nini kifanyike. Kwanza itatengeneza linki kati ya wahudumu wa afya, wahudumu wa afya ngazi ya jamii na sisi viongozi. Na vile vile tatizo linapotokea, licha ya kulidhibiti lisisambae, lakini linasaidia kuwaleta wataalamu waweze kufanya tafiti ya lile tatizo na kuweza kuchukua hatua za haraka, ikiwa ni pamoja na kupata tiba, kuwapeleka kwenye vituo vya afya, kufanya tafiti za huo ugonjwa, chanzo chake ni nini na watu walioathirika wanakuwa ni wangapi pale.
Majina yangu ni Josephina Matemba, ni afisa elimu kata ya Dumbeta, lakini ni kaimu mtendaji wa kata ya Dumbeta. Kwenye aina za choo tumejifunza aina mbalimbali za choo, kuanzia vyoo ambavyo vitaweza vikawasaidia waathirika kupata vyoo hata vya muda ambavyo vitawasaidia kutokana na janga walilolipata kwa zile aina nne za choo. Lakini pia tumejifunza ni namna gani ya kutoa msaada wa kisaikolojia